Na wewe sahihi.
Inasema 1:14 Malaki, na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Ndiyo. Mtu mpe. Biblia inasema ukisema uongo unafanya nini?
Naliwa.
Unalaaniwa. Na mimi na wewe tumekubaliana, Yesu akifanya jambo, akisema jambo tutafanyaje?
Nafanya.
Uko tayari kufuata maneno ya Yesu?
Ndio.
Mpe aendelee. Mpe aendelee.
Ndugu yake amechemka sasa, anasema maswali yameshuka. Inasema kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema hivi, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ehe. Safi. Safi.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote,
Ndio. Mpe maiki. Yesu amesema na ulimwengu siku gani?
Zote.
Majengo sasa siku moja, sawa?
Ndio.
Mpe amalize.
Siku zote Nalifundisha
Ndio. Katika
masinagogi.
Mpe. Kumbe Yesu siku zote na mafundisho amefundisha wapi?
Masinagogi.
Sinagogi unalijua maana yake?
Hapana.
Ujui?
Yes.
Biblia tunaweza tukaitumia kutufafanulia nini maana sinagogi, sawa?
Ndio.
Unajua kusoma? Unajua kusoma?
Najua.
Hebu mwalimu mpe mwenye asome.
Sinagogi.
Maana yake imezimika maiki.
Msikiti wa Uyahudi.
Safi kabisa. Kumbe sinagogi ni msikiti wa nini?
Wa Uyahudi.
Wayahudi ni kabila kama Waluya. Wayahudi walijenga jengo litoe sinagogi. Yesu alipokuja akaingia ndani, sawa?
Ndio.
Anayeingia kanisani dini gani?
Ya Waislamu.
Anayeingia kanisani dini gani?
Msikiti.
Anayeingia kanisani dini gani?
Msikiti.
Anayeingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Anayeingia msikitini anakuwa dini gani?
Mkristo.
Anayeingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu siku zote amefundisha wapi?